Kwa maombi. So prayers is the heartbeat of a living Christian. Yule ambaye ameokoka na anataka kuendelea na kukua, basi maombi ni lazima. It's not an option. Unasema kwa naweza nikafanya ama nisifanye. Hakuna option hapo. Maombi kwa Mkristo ni lazima, sababu hiyo ndio mpigo wa moyo wa Mkristo aliye hai. Mkristo ambaye hafanyi maombi, huyo ni Mkristo ambaye amekufa tayari. Sasa wewe mwenyewe kulingana na neno hilo unaweza jua wewe kama ni Mkristo ambaye uko hai ama uko yule ambaye uko kwenye ICU. Unapumua na aspirator, unapumua na ile jifatuma, ama wewe ni Mkristo ambaye tayari unangoja mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kuwa kwa vile shetani anajua kuwa maombi ndio heartbeat ya Mkristo, ndio mpigo wa moyo wa Mkristo, basi shetani ameinuka na kupiga maombi. Wengi watasema hapa kuwa moment ukianza kuomba usingizi pia nao unakuwa. Kianza tu kuomba hivi, hatuingeni kwa maombi kabla hatujalala, ama tuombeni, unakuta pia unaongea maneno mawili matatu na usingizi saa hiyo hiyo umeanza. Lakini ukiambiwa tuongee mambo mengine, unakuta usingizi hakuna na unachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile ambacho kinajulikana kuwa ni kiungo muhimu, hicho ndicho ambacho pia shetani ameinuka kukipiga vita. Kwa hivyo maombi kwa Mkristo ni muhimu. Tukasema kuwa Yesu mwenyewe ambaye alikuwa ni mtoto wa Mungu, aliyeshushwa hapa kwa kusudi maalum ya kuokoa ulimwengu kutokana na dhambi na moto wa milele, yeye mwenyewe alitenga wakati wa kuomba kama desturi yake. Hivyo ndivyo imeandikwa kwenye Biblia. Alijitenga, akajitenga mahali pekee kuomba. Angeamuka masubuhi na mapema kabla ya watu wote, akaenda kwenye mlima akajitenga na akaomba kabla ya siku haijaanza. Na hata kabla ya kuanza huduma yake, alipoenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, nguvu za Mungu zilimwangukia Roho Mtakatifu kwa mfano wa njiwa na zikamuongoza nyikani kufunga na kuomba kwa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaingia katika huduma yake aliyoitiwa, aliifungia na akaiombea kwa siku 40 mfululizo. Wewe uko mahali hapo, nasema ninakubomoa, ninakung'oa, na hata wewe mwenyewe maombi yenyewe ni ya shida. Nasema nakubomoa, nasema nabomoa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni muhimu sana. Kama Yesu ambaye alikuwa mfano wa Mungu alichukua muda wake mwingi sana kumlilia Bwana. Katika Waebrania anasema kuwa alililia Mungu na kupiga makelele na machozi mengi kwa yule ambaye angeweza kumwokoa. Huyo ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata mimi nilikuwa na shida na maombi ya Bishop hapo wakati mwingine. Bishop akianza kuomba hivi, anaanza kulia na machozi mengi na kuugua, makamasi njia mbili mbili, vitambaa viwe pale, hata pia maleso yasongee. Nikasema haya ni maombi gani? Lakini niliposoma katika Waebrania ikasema hivi kuwa Mungu Yesu mwenyewe aliugua kwa machozi mwingi na kulia, akimlilia yule aliye Bwana kumwokoa. Kwa hivyo maombi yale ya ndani huwa inakuugua na kulia. Bwana Yesu asifiwe. It's very spiritual by the way. Sababu mambo ya kuomba huwa ni katika mambo ya kiroho. Lakini wakati mwingi tunapiga maombi katika hali ya desturi na kuzoea. Yaani inaitwa dry prayers. Zile ambazo unaomba mpaka unafika wakati mwingine ukisikia kitu kimelia nini nini, unafungua macho unaangalia, unaendelea, baba baba asante baba asante baba asante baba. Wengine wanasemekana kuwa anaomba na huko anaangalia simu hiyo katiti, anaangalia anasema ah, nilituma na naweza kutolea. Haleluya, asante Bwana, asante Bwana, asante. Haya si maombi katika roho. Maombi ambayo katika roho ni yale ambayo ukiingia ndani unajisahau, unabebwa, unapeleka katika ulimwengu wa juu, unanena na Bwana. Sababu maombi huwa ni communication kati ya wewe na Mungu. Ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu Muumba aliyeumba mbingu na ardhi. Kusiwe chochote pale ambacho kita interrupt katika maombi. Lakini ukiona ukiingia kwa SMS uko alert, ujue hiyo communication yako iko na breakdown. Bwana Yesu asifiwe. Hujaingia deep, hujaingia katika spirit. Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, sisi huwa tunaomba kule milimani, nasikia nyinyi pia Wayahudi mnaomba huko Yerusalemu. Akaambiwa, huyu Mungu ambaye saa hii nimemleta, yule ambaye najua ndiye Mungu mwenye kufanya kazi, hataombwa milimani wala hatapatikana kule Yerusalemu, bali atapatikana kwa yeyote yule ambaye atamuomba katika roho na kweli. Kwa hivyo ukiomba katika roho na kweli, utapatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maombi mengine Mungu huwa hajibu, usidanganywe, si maombi yote ambayo anajibu. Maombi ya lalama. Yaani unakuja mbele ya Mungu na unakuja mbele ya Mungu kama kushtaki. Mwanzo unaanza kusema, Baba, mwangalie vile amenifanyia mimi mwanao mteule wako ulionichagua. Kweli Mungu unaweza ruhusu mtu kama mimi nifanywe hivi nilivyofanywa? Baba, teta na huyo anayeteta naye. Hayo maombi hayo Mungu hajibu, usidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maombi umeenda pale kuomba kushtaki mtu. Maombi umeenda pale kwenda kujipendekeza kwa Mungu huku ukiongea kuhusu yule mwingine ambaye hafai kwake, kama yeye hamuoni. God doesn't need any information from you. He knows what the other person is to you. Ni kama yule mfarisayo aliyeenda mbele ya madhabahu na yule ambaye alikuwa ni mwenye dhambi, wote wakawa wanaomba, lakini huyu mwingine akawa amekuja kujibosi mbele ya Mungu. Mimi si kama hao wengine, mimi ninalipa fungu la 10, mimi Bwana niko straight kwako. Huyu ambaye alikuwa ni mwenye dhambi akajipiga kifua akasema mimi ni mwenye dhambi. Anaongea kuhusu yake. Kwa hivyo ukienda kwa Mungu unaongea kuhusu yako, si mambo ya wengine. Baba, nimekuja hapo unaniona, si kama wale ambao wanakesha kwenye vuguvugu na mguka na mlaa. Hiyo si maombi. Hayo ni maombi ya Kifarisayo. Akaenda pale akasema, mimi si kama wale ambao hawakutolei fungu la 10. Mimi Baba ninakutolea fungu la 10 kamili. Nimekuja mbele zako Bwana kanisikize. Yaani kama alikuwa anamwambia huyu ambaye yuko next to me, usimsikize huyu. Mimi ndio I'm the real deal. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayo hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kwenda mbele za Mungu na hasira. Katika Wakorintho wanasema kuwa wanaume wote wainue mioyo yao na mikono yao mbele zangu, lakini si kwa hasira, bali ni katika unyenyekevu na kumtumaini Mungu. Iko katika Wakorintho. Huwezi kwenda mbele za Mungu na hasira zako. Kuna jambo moja limekuudhi, lakini unaenda pale mbele unasema, Baba, angalia vile mambo. Hiyo Mungu hajibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema inueni mikono mbele yenu na mioyo yenu, si kwa hasira. Yaani unaomba ukiwa na hasira, yaani kama umeenda pale Mungu akulipizie kisasi. Hiyo Mungu hajibu. Maombi ya kulaani kama iliyoombwa na Ayubu alipokuwa anapitia maneno, akasema siku hii niliyozaliwa ilaniwe. Hayo ni maombi ambayo hayajibiwi na Mungu. Eti Mungu, ile siku ambayo nilizaliwa uilani kwa sababu ya haya ambayo napitia. Mungu hajibu maombi kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hivyo haya kwa maombi ambayo Mungu hayajibu, utaongea ujiongeleshe mwenyewe toka pale umetoka, hakuna chochote ambacho kinafanyika. Na kuna yale ambayo Mungu anajibu, kama vile tulikuwa tumeenda tukaelezana pale mwanzo, tukasema kuwa unaenda mbele za Mungu mwanzo ukimtambua kweli ni mkubwa kuliko vyote, unampatia sifa na utukufu, enzi ni yake, halafu unaingia katika kutubu. Ndio maana wanafunzi wake Yesu alimwambia, Bwana tufunze tutaombaje. Tufunze Bwana. Ni kweli umetembea na sisi lakini hatujui tutaomba kivipi mbele za Mungu. Akamwambia ombeni hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni. Yaani kwanza mtambueni huyu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu uende katika hali ya kutubu. Tusamehe madhambi yetu kama vile tunasamehe wale ambao wametukosea. Bwana Yesu asifiwe. Halafu toka pale uingie katika kumshukuru. Na kushukuru Bwana kwa kuwa umeniwezesha, umeniweka hai, nimepumua mpaka sasa hivi.
Ndio sasa upeleke hiyo listi yako ambayo haishi. Bwana Yesu asifiwe. Upeleke sasa hayo matakwa yako sasa. Lakini si eti umeanza tayari unaanza tena hayo matakwa. Kuna umuhimu pia kujua kumuomba. Kuna mama mwingine kule Makongeni, kanisa ambalo mtumishi alienda siku nyingine akawa akishiriki huko alipokuwa kwa Lubeba. Mama akaombewa, kama ameokoka ni mara ya kwanza. Kuombewa vizuri ni pastor, akakubali Yesu. Sasa katika wakati wa maombi, akaambiwa haya sasa tuingieni sasa tumvunje tumbomoe shetani. Mama hajui kuomba, yeye akaingia hapo anasa akamtukana yule shetani kabisa. Wewe shetani, wewe mtu wewe pepo. Nenda mwaka na yeye. Hapo sasa akapita mwamba. Mama, havyombo hivyo, havyombo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama hakuwa amefunzwa jinsi ya kuomba. Sasa alipoambiwa mkemee shetani, kenda mwaka na yeye mkono. Una mwaka na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamtukana kabisa shetani kabisa. Mpumbavu wewe shetani. Akakuwa mama ndio. Lakini hakuwa anaweza, hakuwa na makosa leo. Hapo hakufunzwa. Kuna jinsi ambayo unaweza mfuata Mungu. Ndio maana wanafunzi wake Yesu walimwambia tufunze tutaombaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi kwa Kristo ni lazima. Luka 6, someni hapa. Reverend wetu amerudi leo, has come to his rightful position. We really missed you.
Mhm. Mhm.
Luka 6, kama mmeenda ni huko. Huko siko kuwaukia. Huko ndiko nyumbani. Kwa hivyo hata msiwe na wepesi. Huko mtaenda. Haya. 6:12, Luka 6:12.
Luka mlango ni wa 6 mstari ni wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Huyo alikuwa ni Yesu.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo alikuwa ni Yesu. Yesu angeweza kwenda mlimani na akachukua siku nzima na usiku mzima akiomba mahali kule. Sasa unajiuliza, huyu alikuwa yeye na Mungu ni wakosako na baba, na alitenga muda mwingi sana kumwomba Mungu. Sisi kweli tuko katika hali hii mpaka tuwe na ushindi kama huo wake, ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu ni machache, maombi yetu yako juu juu, maombi yetu ni ya kibinafsi, maombi yetu yani hayajaenda deep. Ambiwa Yesu angejitenga siku nzima, kaenda mlimani akaomba mchana na usiku mpaka kucha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yale maombi nishaenda ya mengi kabisa, nadhani ni masaa kama matatu. Tena hiyo ningeamka mahali pale nikasema, "Wow, Bwana nimeomba sana, sidhani kama nitakuomba tena kwa hiyo wiki." Bwana Yesu asifiwe. Yale ya deep. Wakati mwingi hapa huwa tunaambiwa haya, chukueni position yetu, tunaingia katika maombi, lakini huwa tunachukua position za usingizi. Utakuta mtu amejiseti hapo na katandiko kake, anakavuta vizuri mahali pale, mpaka sikia nabii amesema asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Yesu hakuwa anafanya hivyo. Yeye alikuwa anakanga mchangamufu kuanzia mwanzo siku nzima mpaka asubuhi ametandika maombi. Sasa kama yeye alikuwa anafanya hivyo na ni mwana wa Mungu, yuko karibu na Mungu, si sisi ambao hata tuko na hali ngumu zaidi tunataka tujitoe zaidi. Havijaenda hivyo. Jameni, haya maombi yetu yako level ya juu. Shukuriwe Mungu, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye anafunuliwa mambo mengi sana. Juzi wakati tunaangalia runinga hapa, anasema Mungu ananena nami, anasema tu wale wanaomba kweli, lakini hawaingii deep kama sisi. Mungu anasema sisi tunaingia ndani. Nikasema kama sisi tunaingia ndani, Na vile tunaona sisi wenyewe tuko juu juu, kama wale wanaambiwa wako juu juu, wako juu juu kivipi wale? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu anatambua kuwa tunaingia deep, kuonyesha kuwa na sisi wenyewe tunakuwa tunajua tuko juu juu, kuonyesha kuwa Kenya nzima tunaombi kwa juu juu. Tukaze kamba, you can do even much better. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yasiwe peke yake ya kanisani, hata kwako. Unaweza tenga nafasi ukasema kuwa hii bedroom yangu hii itakuwa ndio nyumba yangu ya mahali pa juu. Naingia pale na napiga jisaa zima ama masaa mawili ya deep prayers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yako na position. Sababu unakuta kuna dini zingine ziko na position ya kuomba. Lakini maombi yako na position. Maombi hayana position. Inatakikana ujiweke mahali ambapo unajua katika ile hali umekaa ama ulio, kama unaomba hautaweza ukalala mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Eliya alipokuwa katika mlima wa Karmeli, Biblia inasema alijipinda, ni kama vile ambavyo mama anajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikaa in an uncomfortable position. Ni lazima ukae katika position ambayo iko uncomfortable ili usiweze kusinzia, uweze kuconcentrate. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu Mungu anasema kwa baba anasema njooni tukaeni chini. Not a comfortable position. Huwezi ukalala mahali pale, lakini jatisha mahali hapa kama watu pale atakataka kukaa wanalala hivi. Nyinyi ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Huwa Mungu anataka uwe uncomfortable ndio usilale, uconcentrate. Ndio maana katika Biblia inaambiwa Eliya alijipinda katika position ambayo hata yeye mwenyewe asingeweza kuangalia mbingu. Ndio maana alikuwa naomba naomba, tunamwambia niangalilie huko. Hata tuangalie position. Kuna wakati hapo nilikuwa namwambia Bishop, mimi siwezi nikakaa chini kwa muda mrefu. Nikamwambia niweze nikataka pilo kwa wakati mwingine, akasema sasa utakuwa unaomba umekuja kulala. Haleluya. Kwa position zile za ambazo ni za kuomba, don't look for a comfortable position to pray because for sure hautaendelea na hayo maombi, utalala. Ni wangapi ambao wameshaomba wakisema nitaomba kama nimelala, wanaamka kuwa hiyo prayer haikuisha. Ni wangapi? Basi wengi sana. Wakati mwingine utakana kama unaomba, hata ikiwezekana toka kwenye ile kitanda, piga magoti kando kando ya kile kitanda, utamaliza hiyo maombi sababu utakuwa uncomfortable. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eti umekavuta, Baba niangalie, utaenda off. Kwa hiyo kuna position za maombi. Haleluya. Kamwambia Bishop, nataka niko na kapilo kangu pale ndani. Unaonaje niwe nikilala hiyo kama sasa na kaweka? Akasema sasa umekuja kulala au umekuja kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kama una shida na mahali pa kuomba, njoo hata kanisani. Ndio maana mnaambiwa kuwa njoo kanisani mje muombe wakati, sababu hapa kanisani huwezi kuwa comfortable ya kuwa hata unaweza lala hapa. Haleluya. Ndio maana watu wengine kama wako na huduma zao wanatoka huko waliko wanakuja kanisani wanapiga kambi. Barikiwa sana mtumishi wa Deacon Bedi. Bedi alikuwa na huduma yake private, akasema mimi nitaenda kuifanyia pale madhabahuni. Sababu pale ndio sitapata interruptions. Sitasumbuliwa mahali pale. Nikiwa hapa kwangu nikifanya hii huduma sitaimaliza. Kutakuwa na mambo mengi mahali hapa, kutakuwa na majaribu mengi hapa. Lakini nikienda pale madhabahuni itakuwa mimi na hiyo huduma na huduma na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunako pia position za kuomba. Usichukue position ambayo uko comfortable eti unaomba na umekaa kwenye sofa set unalia. Baba ninakushukuru. Asante Bwana. Hiyo maombi haitamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamshukia Jacob akiwa anaenda kwa nkole yake Laban. Na pale alipokuwa amelala alikuwa ameweka jiwe kama pilo. Yaani mahali ambapo uncomfortable. Mahali ambapo hakuna starehe yoyote. Katika ile jiwe ambayo alikuwa ameweka kama pilo, hapo ndio akaona kumewekwa ngazi na panda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hapatikani mahali ambapo uko comfortable. Usijidanganye. Mahali ambapo uko comfortable hapo hakuna Mungu. Ndio ndugu zetu Waislamu nakuta yule ambaye anaomba sana nakuta yuko na wale watu wa kujionyesha.
Sasa wewe Mkristo unasemekana kuwa goti lako. Kuna nyimbo nyingine inasema kuwa dawa ni mahindi, dawa ni magoti. Piga magoti, omba Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio position yetu ambayo inarekomendiwa. Mahali kama hapo ukipiga magoti watu wengine hawawezi sana. Na mimi mwenyewe sasa inachukua muda sababu ukipiga magoti hapa sasa baada ya muda sio na afya ya mwili kabisa. Nasikia humu mnauma. Sasa niambie kama humu mnauma kweli nitaweza kweli kulala? Siwezi. Mpaka utakuletewa vipilo ndio upige magoti kama wewe ni rais unaombewa. Utalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna position zile ambazo zitakufanya uwe alert before your God. Naambiwa Yesu alitoka pale alikuwa amekaa na akaenda milimani. Huko milimani kulikuwa kuna baridi. Si mahali ambapo unaweza kukalala, kuna baridi. Na alikuwa anakesha mahali kule mpaka kuche. Tulipokuwa kumwavulia, hatukuwa tunaweza kulala comfortable. Kulikuwa kuna baridi mahali kule. Wale tulienda nao Vuria, Bishop atakwambia. Huko kulala kwenyewe ilikuwa ni uweke mablanketi karibu na yote. Tena umevaa majaketi tena bado umesikia ndio hiyo. Kwa hivyo ilikuwa muda mwingi tuko macho tunaomba. Ndio Yesu alikuwa anatoka anaenda kwenye milima. Na anaomba siku nzima na usiku mzima. It was a comfortable place. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunako pia position za kuomba na mahali ambapo unaweza ukaomba. Hata wengi ambao watakwambia kwamba nilienda nikamtafuta mlima Mungu katika mlima fulani. Katika sehemu fulani kwa watu huwa wanamtafuta Mungu. Wakati Mungu utakuta ni kwenye milima na mahali pa kujitenga, mahali ambapo hakuna comfort, ndio Mungu anaweza patikana. Lakini the comfort of your bedroom, na kama umeamua kwa unaomba kwa bedroom, hakikisha kwenye hiyo bedroom unakaa katika position ya kuumiza, aidha upige magoti uombe, ndio utakuwa alert. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo maombi ya kando kama vile nilikuwa tumetangulia kusema, na kuna manayo maombi ya public. Maombi ya kujitenga ni mazuri, na hiyo ndio uzuri kwa mtu ambaye anataka kuwa na nguvu za yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na wakati wako wewe mwenyewe personal wa kujiombea na kuomba. Hapo ndio utakuwa na nguvu za Mungu. Halafu kuna yale maombi ya in public kama hivi mmeungana mahali hapa. Maombi ambayo mmeungana mahali hapa, maombi kama haya pia yana nguvu, sababu hayo Mungu huwa anayasikiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Semekana kuwa wakakutana kanisa kumwombea Petro. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokusanya wakaomba kwa siku moja, Petro akajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale ya kuwa wewe mwenyewe ujenge nguvu kivyako, ni wewe mwenyewe ujitoe, ujitenge, uombe kivyako. Bwana Yesu asifiwe. Kama juzi nikitenga sema kuwa mwanzo unamtambua Mungu kama unaenda mbele ya maombi, ukubwa wake, utukufu wake, unampa sifa zake na enzi yake, halafu unakuja katika confess. Confession hapa ni kutubu yale ambayo ni mambo hata usingetaka mtu mwingine next hapo asikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo mnafanya hapa ambayo hutaki hata your partner ajue. Kuna mambo ambayo katika moyo wako unawaza, kama Mungu hapa alikutufungulia mioyo yetu kila mmoja kwa na mwenzake tungetubiana. Hayo ndio mambo ambayo takikana uwe unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana takikana baada ya kutambua Mungu uingie katika toba. Kwa hivyo hata ukiambiwa kuwa chukua position yako ni kwamba kuwa mbali na huyo mwingine hata sikusikia ile ambayo unaongea na Mungu wako. Sababu mambo mengine ni ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na Mungu wako. Hoja zako na zijulikane kwa Bwana. Yeye yu karibu. Si eti hoja zako zikajulikane na rafiki yako, zijulikane nani? Kwa Bwana. Bwana, nimekutenda hivi. Bwana, nimekutenda hivi. Bwana, nilikuwa ninafikiria kuhusu yule mtu vibaya. Baba, nimemwazia fulani afe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka yule mtu fulani asipate kufaulu. Hayo ni mambo ambayo una confess mbele ya Mungu.
Na ndio maana walipokuwa wamesimama wale wawili pale, huyu mwingine akiomba na huyu mwingine akiomba, Mfarisayo akiomba na yule aliyekuwa si mtakatifu naye akiomba, huyu Mfarisayo aliomba kumponda huyu mwingine. Natakikana wewe unaweza omba mambo yako mwingine asisikie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mambo ambayo unatakikana umwambie Mungu peke yake kuwa niko na hili Baba, na niko na hili, niko na hii addiction ambayo Bwana usipoikemea hakika itanimaliza. Haleluya. Kuna addiction zingine mko nazo hapa ambazo zikifunuliwa hapa tutakimbiana. Niko na addiction ya usherati. Baba, hii addiction usipoiangalia nitaanguka miguu juu. Wewe ukaconfess mbele ya partner wako. Eti Baba, mimi ninawaka tamaa kila wakati. Oh Baba, kama hutashuka kuangalia hii hali, mambo yataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na tamaa sana Bwana ya mali, mpaka kuna wakati nafikiria huyu jamani malizane naye, dunge suma kufie mbali, yote nichukue. Yeah, watu wako na mambo kama hayo, mjui mioyo ya watu. Eh? Kuna watu ambao ni schemers. Kama kuna mwingine nilikuwa naye mimi karibu alikuwa anasema wakati mwingine nakuangalia saa 9 usiku kama uko hai ama umekufa. Nikasema saa 9 usiku na naangalia kama wewe unataka kunifanya nini? Unataka kuniua wewe. Unasema nini wewe? Na Mungu alikuwa amemfungua kwa sababu akasema hata Mungu mwenyewe akasema nakuangalia wakati mwingine saa 8 usiku naangalia hii nafsi iko kama haikuna. Na naona hii nafsi yako kama hauna wewe mwanzo kama ulivishwa uchawi. Katika hiyo saa hiyo huo na mnapotea. Kumbe Mungu alikuwa amesha nafsi yako. Anasema wazi mwisho. Wakati mwingine nakuangalia saa 9 usiku naona kuna tu mjigogo nafsi hakuna. Sasa mtu kama huyo sanaweza amka tu yakaisha. Sasa mambo kama hayo wengine mmeua katika fikra zenu. Hallelujah. Those are the confessions. Wengine mmeongea na marafiki zenu, wanawapatia ideas na mmezikubali. Mpaka katika akili zenu mnasema, ah, naona ameongea kweli. Hili jambo nimelifanya hivi. Lakini Mungu mnajua kabisa kiungo haifai kwa hivi. Hiyo ni mambo pia unatakana utubu. Bwana, nimepokea mawaidha kutoka kwa watu wa kidunia na sivyo ambavyo inafaa. Mungu kanisamehe kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako hata ya asubuhi ilikuwa tunaongea na bishop kule ndani, ananiambia yule mzee alikuwa amepangiwa vibaya, lakini Mungu mwenyewe akashuka kumtetea. Kwa hivyo hata wako katika familia zao wanapanga mabaya juu ya familia members. Huyu mzee tutamwacha hangaike. Hata tu afanye maneno yake, tunamngoja ifika mahali sisi tujitoe kivyetu tumwache. Sasa mambo kama hayo pia ni mambo ambayo anataka kutubu. Baba, nilikuwa nimempangia mtumishi wako mabaya haya na haya, lakini nimegundua kuwa sivyo. Mungu nisamehe. Hizo ndizo tu ambazo tunataka tuwe nazo. Ndio hata tukiwa pale mbele ya Mungu tupate upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta watu wengi hawana hiyo sisia. Mtu anakuja pale yeye anaharakisha kupeleka hoja zake, hataki kutamka yale ambao anajua kabisa alikuwa hayafai. Na unatarajia Mungu akujibu maombi yako. Haviendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimepanga mabaya kuhusu mume wangu, nimepanga mabaya kuhusu mke wangu. Nimetamani watu fulani mambo yao yasiende sawa. Mungu nisamehe, hiyo si roho yako, ni roho ya shetani. Ndio hata ukienda pale mbele ukisema sasa Bwana, niko na hili na hili, mimi mwanao niangalie, Bwana atakuwa na macho ya kukuangalia. Ndio maana akaambiwa kuwa kama umepeleka dhabihu zako mbele ya Bwana zikapate kuchukuliwa na zikapate kukubaliwa na maombi yako yapate kusikiwa, na umekosana na jirani yako, rudi mwanzo mkafanye amani, ndio uje mahali pale. Yaani nenda ukatubu, nenda ukasawazishe, ndio wewe ukija kutoa dhabihu zako na maombi yako kwangu yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni muhimu kwa Mkristo. Mwanzo ndiyo ni lazima, sisi ni muhimu, ni lazima, lakini pia nayo ina position na kutubu. Wengi hatutubu katika hali ya ukweli, tunataka kuomba katika hali tukiwa comfortable, mpaka tunalala katikati ya maombi. Hatunanga persistence, hatunanga ile ya kusema tunafanya tukiwa tumekusudia. Yaani wewe mwenyewe unakusudia na unasema hivi ndivyo navifanya mimi nikiwa na akili zangu timamu, saa inaenda ninaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu hapa alikuwa amefanya maombi kwake kuwa ni ya first priority, alipatia nafasi ya kwanza, na alikuwa akiyafanya katika hali ya kuwa akikusudia na katika hali ya adabu na discipline. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alikuwa anaamuka mapema. Kuamka mapema si rahisi, sasa sikudanganya, ni uwe uko na discipline na wewe mwenyewe umeamua. Hebu somee pale, nilisoma last week, nitasoma tena. Marko. Kwa hiyo maombi yatakana yawe ukue prayers, God first priority in his life. Jesus made communication with God the first priority in his life. His approach to prayer was intentionally and disciplined. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ukusudie na uwe na discipline. Soma hapo katika Marko. Marko 1:35 hadi 38. Uifanye iwe nafasi ya kwanza na wewe mwenyewe uwe unaomba ukiaminisha na ukiwa uko na hiyo intention na uwe uko na discipline. Hata bila hivyo utavifanya leo, kesho, kesho kutwa uiache. Sema hiyo imetosha.
Marko mlango ni wa kwanza.
35 hadi 38.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simioni na wenziwe wakamfuata. Nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hilo ndilo nililetwa na Bwana. Kwa hivyo Yesu alikuwa yeye mwenyewe akifanya kitu intentionally. Anaamka mapema, anasema mimi nimeamka mapema ninaenda kuomba, na yuko disciplined katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi lazima wewe mwenyewe ujipange na uwe uko na discipline ya kufuatilia huo msururu. Si eti leo umeamka, kesho umeamka na mvua hata sasa ikatoka. Kwa hivyo hali ya anga ndio inaamua kama utaamka mapema au utaamka mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hauko serious. Inatakikana kuwa mvua ama jua. Kama ni saa 11 wewe unaamka saa 11. Unatandika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu zetu ambao upande mwingine utakuta mvua imeshika, unasikia kuna kamvua kanapiga lakini kama masaa yao ataamka ataomba dua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Kristo anaweza kuwa na discipline kama Yesu alikuwa na discipline yeye ya kuamka masaa fulani, sema haya masaa fulani nitaamuka na nitajitenga na nitaomba. Basi wewe ubarikiwe wewe. Utaona mabadiliko katika maisha yako. Ni lazima uwe mwenyewe upapasi na useme nitafanya hivi na uko na hiyo discipline. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo yanafanywa katika roho na maombi ambayo yanafanywa na mtu ambaye yuko mtakatifu yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni muhimu na maombi ni kiungo ambacho kinaongoza Mkristo, lakini haya maombi yanatakikana yafanywe katika hali ya utakatifu. Kama hauko mtakatifu, hata ukeshe kuomba, ufanye vituko vyo kila kitu, hayo maombi hayatakuwa na hali ya kusikizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naambiwa mwanzo lazima ujitakase, uende mbele za Mungu ujitakase. Si eti umekesha kwenye usharati, hata umeamka asubuhi, umelala na mume ambayo si wako, ambaye haijulikani, haiko sawa kisheria, ama umelala na mke ambaye si wako, na utoke hapo useme unaenda kupiga maombi bila kutubu, hata maombi yatasikiwa? Hakuna, la hasha. Bwana Yesu asifiwe. Uko na uwezo na Mungu alikunenea kuwa simama na mtu fulani, simama Na huduma fulani na uko na huo uwezo na ukatae, alafu sema unaenda kuomba, ombi lako haliwezi likasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mtu ambaye uko na haki. Usiwe ni mtu ambaye unatembea katika hali ya kudhulumu na udhalimu. Ni Mkristo mpaka unavuma nguvu za Mungu, lakini wewe ndiye mkubwa wa kusongeza mipaka. Mahali ambapo kumewekwa mpaka, unaona hapa naweza unakasongeza, kama ni konge, kama ni beacon unaipeleka huko. Unasema hii ni hii jiwe lilikuwa upande huu. Wewe hata ukiomba maombi yako hayasikiki. Kwa Biblia inasema kuwa yule ambaye anasongeza jiwe lililowekwa na watu wa jadi kwenye shamba, huyo amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uwe mtu ambaye unatembea katika haki. Kama ni mipaka ya hela maploti, ya hata mashamba, don't move your position. Hata kama hiyo area unaona iko pattern namna gani, hata kama hizo area unaona plot ya hapa, hata ningepata ka sehemu nitauza kwa pesa nyingi, usifanye hivyo, sababu maombi yako hayatasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi pia yawe ni yafanywe katika sehemu ya kuwa haki. Usipende kuwa na mali ya udhalimu. Wewe kwa kazini ndiye mtu wa deal. Sema usiwe na wasiwasi. Kitu sasa hivi tutatoka nacho, usiwe na wasiwasi. Na useme tu wewe ndio unaongoza pray worship team katika kanisa lako. Hapo unajidanganya. Usipende vitu vya udhalimu, vitu ambavyo havifai. Usipende hongo, usipende vitu vya dili, usitake vitu ambavyo ni vya haramu. Sababu katika kuomba kwako, kama ni mtu wa mambo yale, hayo maombi haifiki mahali popote. Na kama ni biashara, biashara yako ifanye katika ile halali. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasikiza mhubiri ambaye amekomaa anasema biashara ambayo iko sawa 80%, 60% profit it's okay. It's acceptable for God. Lakini si kitu imekinunua 100 unakuja kuuza 500 tena unamwambia hata mwanzo hapa nimeenda loss. Yaani umetengeneza mara tatu, mara 300 ya ile faida. Hiyo biashara itafilisika hakika. Sababu sawa sawa umeibia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unamwambia wewe nipatie tu hiyo 450, lakini ujue ukiniona nimefunga usishangae, unanituma nyumbani. Unajua umemgonga. Ah, wewe chukua tu 450, lakini ukiniona sijafungua hapo unajua umenituma nyumbani. Eh, amekutuma nyumbani sababu umemgopa. Na Mungu atakubali hiyo. Mtu kama huyo hawi sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwingine akawa iko na anahitaji, anataka ageuziwe jina la certificate ya mtoto wake. Alizaliwa mtoto akambandika jina lingine, lakini amekuja kuona kuwa jina fulani lingefaa zaidi. Sasa alikuwa anataka kubadilisha ile birth certificate ageuze jina. Akaelekezwa kwa mama ambaye wako kanisa moja ni SDA. Akaambiwa yule mama fulani hata anafanya katika office of registrar, ataenda kufanya hiyo maneno vizuri sana. Akamfuata akamwambia niko na shida hii. Akasema ah, hiyo ndio kazi yangu. Akampelekea mafunzo zote, akampigia photocopy. Mbali na ile malipo ya kawaida, mama akamwambia utaenda kulipa kwa M-Pesa ile ya kawaida, halafu nataka kitu fulani hapo niwekee. Akamwambia basi mimi siwezi. Akamwambia basi kama ni hiyo sahau. Akachukua ile faili akaiweka chini ya drawer akafunga. Bwana akakaa kwa muda mrefu sana. Ni mama yuko kanisa na yuko elder. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wewe hujanyoa nywele wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kama nusu mwaka akapata jamaa mwingine akamwambia, mazee na shida, nataka kugeuza birth certificate ya mtoto. Tulimpatia jina lingine, tumeona ile jina halifai. Akamwambia kazi rahisi, kuna mama fulani anaweza kukusaidia. Akaenda kwa huyo mama, hata hajui kwa kanisa gani. Sema akaenda pale akamwelezea, akasema watu wengi pale hufanya hivyo, huwa amefanya ni uchumi. Kazi ameandikwa anapata mshahara, lakini amefanya hiyo nayo ni uchumi wake. Wewe ndio hayo sio kutoka vizuri. Pale akaenda kabisa photocopy akamletea. Ndani ya wiki moja akapatiwa. Yule kule mshika mwenzake anangojea amletee pesa. Akangoja mpaka leo anaendelea kungoja. Kwa hivyo mtu kama huyo hata afanye maombi hayafiki. Mtu wa kupenda mali ya udhalimu. Kwa hivyo hata nyinyi kama mnaomba, angalieni huko. Mumeacha, mumefunika Maskeletoni ngapi katika wardrobe zenu? Katika wardrobe zenu, katika vile vyumba vyenu vya siri, mmefungia wangapi huko? Sababu katika hili mambo umefungia wengi, umedhulumu wengi, pia hata maombi yako hayafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujiangalie sisi wenyewe, kama kuna lolote lile ambalo linaleta hila ndani yetu, basi tukalitubu mbele ya Mungu wetu, ndiyo maombi yetu yawe safi mbele za Bwana. Hakuna aliye mkamilifu, lakini tukajiangalie, tukajihoji mioyo yetu. Kama kuna chochote kile ambacho tunaweza leta pingamizi, basi tukatoke mahali pale, tumwambie Mungu tumeacha na hatutarejelea. Bwana niokoe, nirehemu, ili maombi yangu yakapate kufikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hizi declarations siku hizi, kila mtu anadeclare, zinaitwa empty declarations. Oh, I declare I shall live and I shall not die. Oh, I declare. Kila mtu anadeclare siku hizi, and they are empty declarations. Ninatabiri kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu utabarikiwa. Ninatamka kama mtumishi wa Mungu, Kenya hii haitatobebwa na watu ambao ni madevil. Kenya hii iko mkononi mwa Mungu. Mtu anadeclare na hajakuwa nafasi ya kuomba na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usione hata hapa tulideclare. Tuliambiwa na nini na Mungu? Tufunge, tujinyime. Ndio tukafanya hiyo declaration ya Kenya. Huwezi ukadeclare kuhusu jambo kama hujajitoa katika viwango vya juu na ukajitenga kwa hilo jambo. Sasa ukideclare na hauna investment yote pahali ambapo Mungu anaweza akashuka akasimama alete kesho zako akazifanyia kazi, hiyo ni empty declaration. Ndio maana nasema toeni sadaka. Na mimi nikisema katika hizo sadaka nitakemea roho zote za Kenya. Watu wa Kenya siku hizi wanataka declaration tu, imekuwa kama fashion. Oh, I declare you are blessed. Oh, I declaration huwa zinafanywa juu ya vitu ambavyo mtu mwenyewe amejitoa. Na ndio maana Elijah hakujulikana kwenye shughuli gani, lakini aliposimama mbele za Ahabu akamwambia, ninaapa kwa yule Mungu aishiye milele, hakutanyesha mvua ikifanyika, sababu alikuwa anatoka katika background ya kuwa alikuwa amejitenga kwa hilo jambo. Kwa hivyo maombi yale ambayo yataleta mabadiliko ni maombi ambayo yanafanywa katika misingi ya kujificha na kujitolea kwa Mungu. Toka kutoka ukasema na declare, you declare sababu Mungu mwenyewe amekutuma ufanye hivyo. Tulideclare hapa juzi na kitafanyika sababu tulikuwa tumejitenga mwezi mzima, siku tatu kwa kila wiki tukifanya hayo maneno. Na mwisho tukatoa sadaka. Kwa hivyo tokeni katika empty declarations. Wakristo wengi sana siku hizi wako kwa hizo empty declarations. Eti mtu anaona nimevaa kama hivi, nimepiga luku yangu. Mtu anakuambia, oh, I declare your blessed. Niambia hiyo baki nayo. On what basis? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo declarations za Wakristo ziwe katika misingi ya kujitoa. Acha tusome hapo katika Biblia. Ambiwa kuwa Elijah he earnestly prayed to God. Kabla hajakuwa mdirisha alikuwa amemuomba Mungu, hatujui kwa muda gani, lakini alikuwa amemuomba Mungu kwa muda mrefu. Ndio alipokuja kutamka hivi mbele ya Ahabu yakawa na mvua zikafunga. Na akaja tena akaomba Mungu ile akiwa amejipinda kipindupindu mara saba akimtuma mtumishi wake, mvua ikafunguka. Maombi ambayo yana nguvu ya mtu ambaye yeye mwenyewe amejipanga na amemtolea Mungu sadaka za kivyake. Mpaka kija kitamka jambo hilo, jambo linatendeka. Si empty declarations. Wakristo wengi tuko katika mambo ya kuingia ku declare empty. Tusome hapo katika James, Yakobo 5, Yakobo 5 18 mpaka Yakobo 16, Yakobo 16 hadi 18.
Tunasoma kutoka kwa kitabu cha Yakobo 5 kuanzia mstari wa 16 hadi 18.
5.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Tulia hapo. Tunasikia. Mwanzo ni lazima utubu. Ukitubu, ukitoka katika zile dhambi zako, Mungu anakuhesabu mwenye haki.
Na ukihesabiwa mwenye haki na maombi yako yana nguvu sana. Lakini lazima mwanzo kufanya nini? Mtubu. Kuna mambo ambayo hata ukiwa peke yako yanakuwa yako ndani sana. Afadhali uje umuone bishop, mwambie nilikuwa nikifanya hivi na hivi. Ombeni nyinyi kwa nyinyi, confess. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ile alikuwa akifanya wakati wake anafanya mpaka leo.
Amen.
Unaenda kwa father. Unamwambia father, mimi ni mwenye dhambi sana. Bibi ya jana nilimalizana naye. So afadhali kufanya hivyo. So hebu soma tena hapo.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo unaweza choose prayer partner. Lakini kwa sababu kunaombea watu mwingi atakana uje umwambie mambo kama hayo nani mtumishi wa Mungu. Na sio watumishi wa Mungu wote ambao wanaombea by the way. Naweza ndo kumwambia maneno kwa kuna hili na hili, lakini nataka niungame kwako kwa sababu Mungu anasema kuwa tukiungama hizi dhambi zetu tutakuwa tumejiweka huru. Anasema wewe anasema eti bwana bibi, wewe mwenyewe ndio kitango, ndio mtumishi wa Mungu mwenyewe anaongea. Kwa hivyo pima, ukimwona huyu yuko hivyo mwambie yale ya ndani. Katika hivyo hiyo ndio unaitoa, unasamehewa. Ama wewe uko na prayer partner. Yale ambayo ni ya ndani unaungama mbele ya Mungu. Unaungama mbele ya Mungu na pia mbele ya ile jambo kiliambia mtu huwa ni gumu kurejelea. Unasikia?
Amen.
Ndio maana wale Wakatoliki huwa wanaenda kwa father, wanamwambia father, juzi mimi nilichukua hongo. Father anamwambia hilo ni dhambi kauli, lakini mwanangu nimekusamehe. Sasa naomba ungameni ninyi kwa nini? Kama una prayer partner ambayo unajua huyo yuko na kifua kikubwa, anabeba mambo makubwa, unaweza ukamwambia, mkaombea. Lakini kama unajua huyo mtu humwamini, anaenda kwa mgani, sifanye hivyo, mwambie mimi huyo Mungu. Hawasoma tena ndio wajue maana ya ile ilikuwa inasema confess. Ni muhimu sana. Sababu jambo ukiliambia mtu ile jambo utalirejelea. Na ukimwambia Mungu kama unamwambia Mungu na kumwambia huyo mtu. Sasa wakati mwingi nenda kwa bishop wako. Mwambie nilikuwa nikifanya hili na hili, lakini kuanzia leo ninaungama mbele ya mtumishi wake Mungu na pia na Mungu mwenyewe kuwa hili jambo sitalirejelea. Na maombi yako baadaye yatakuwa na upendo. Haya, soma tena.
Ni Yakobo 5 mlango wa 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Kama uko na ugonjwa, unaona? Magonjwa mengine huwa ni dhambi. Kwa hivyo ukija kuungama ile dhambi, kuna magonjwa mengine yatakuacha, yatatoka tu. Utapambana nayo.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Uko haki lakini lazima pia utakapokuomba wako utie bidii. Sasa mimi niko haki lakini hata huo hauna bidii, bado hujafanya kitu. Ni wewe mwenye haki, umejibu kila kitu mbele ya wenzako na mbele ya Mungu wako, na bado uombe kwa bidii. Endelea hapo mbele 17.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Endelea 18.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo iko maombi ya mwenye haki. Kwa hivyo Eliya alikuwa ni mtu mwenye haki. Inasemekana hakuwa na familia Eliya, hakuwa ameoa. Alikuwa amejitenga kwa kusudi na Mungu. Alikuwa ni mtawa. Alikuwa kama vile father, alikuwa kama vile sister. Eliya sikia hakuwa na familia. Kwa hivyo yeye kazi yake alikuwa amejidedicate kwa Mungu peke yake. Hata wewe ukiwa na familia bado utakuwa na nafasi yako. Si hata Musa alitumiwa na Mungu alikuwa na familia. Kwa hivyo yeye alitembea na neema yake kuwa yeye alikuwa kama mtawa. Lakini hata wewe pia kuna neema ambayo wewe unatembea nayo, ukatembea katika haki na ukaomba kwa bidii na ukatamka maneno yale Mungu amekuambia ukaseme na yakawa. Sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Sababu anasema nini? Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba honestly. Vizuri anasema hivyo, aliomba honestly, aliomba kwa hali ya ukweli, akiwa katika hali ya haki, na akasema hakutanyesha na hakukunyesha. Na wakati wake ulipofika, tena akaomba Mungu, Katika ile position ambayo ilikuwa ni ya kujikunja, na mbingu zikafunguka na kukanyesha na kukawa na mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yote iko kwako wewe mwenyewe, maamuzi ni yako. Maombi ni muhimu, maombi ni lazima kwa Mkristo. Tena si maombi tu ya kijuujuu, maombi ambayo yako based on truth and fact. Na wewe mwenyewe ukiwa pia unatembea katika hali ya utakatifu na hali ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna chochote kile ambacho kinaweza kufanya usiwe wa haki mbele za Mungu, basi mwambie Bwana, niondolee hiki. Niondolee hiki. Mimi ni mtu wa kupenda mali za udhalimu, Baba nisamehe, na ukapate kuacha. Mimi ni mtu ambaye ninawaka moto, nina tamaa za kimwili, kile nitakayemuona ninamtamani, siyafanyi lakini yako moyoni. Hiyo pia nayo mwambie Mungu akuondolee ukaitubu. Mimi ni mtu ambaye ninatamani vitu vya wengine. Nikiona mwenzangu ako na nyumba nzuri, huitaka iwe ni yangu. Nikiona mwenzangu yuko na gari nzuri, huitaka iwe ni yangu. Hiyo si roho ya kiungu, hiyo ni roho ya kishetani. Kuna mama mwingine kule meza mwenye alikuwa anasema, yeye alisema wazi, mimi nikiona nyumba nzuri imejengwa na mtoto wa mwenzangu, husikitika sana, hutamani iwe imejengwa kwangu. Na huyo mama kweli alikuwa kago mpaka akakufa na uchawi wake. Angalia, alikuwa akiconfess. Mimi nikiona nyumba imejengwa nzuri kwa boma ya mtu, lakini imejengwa na mtoto wa mwenzangu, husikia uchungu, kutaka iwe imejengwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna watu kuna mioyo kama hiyo, kama una moyo kama huo, mwambie Mungu, nitolee, hii si roho yako, nikafurahie baraka za wengine, kwa kuwa nami pia nami Mungu umenipangia zangu. Ukiomba yatasikika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anajua kile ambacho kinamkula. Hakuna haja ya kudanganyana. Kuna kitu fulani ambacho kanakukula. Hako sasa ambao kanakukula. Hako ndipo Mungu anataka ukakatamuke, ukakatapike, ili maombi yako yakapate kibali mbele zake. Ni hayo Mungu aomba.